Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga ambaye umetoka kujifungua hivi karibuni. Leo hii nimeandaa somo kuhusiana na kwa nini mtoto anacheza chini ya kitovu. Kuna baadhi ya kina mama wamekuwa wakiniuliza swali hili kwamba kwa nini katika kipindi fulani cha ujauzito unakuta mtoto anacheza chini ya kitovu. Yaani anacheza kwenye tumbo ndio, lakini ni sehemu ya chini ya tumbo, maana yake ni chini ya kitovu. Lakini pia kuna mwingine amekuwa akiniuliza swali kwa nini kwamba mtoto anakuwa anacheza pande zote. Pande zote za tumbo kunakuwa na mtikisiko na mtoto anakuwa anacheza. Je, amekuwa akijiuliza swali, je, ni mimba ya mapacha au ni mimba ya kawaida na ni mtoto mmoja tu, na kwa nini hiyo inatokea? Sasa kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini na ukaendelea kujifunza kuhusiana na masuala ya afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Lakini pia unaweza ukashare na wenzako ili waweze kujifunza kuhusiana na afya ya mama lakini pia na mtoto mchanga. Lakini pia unaweza ka download application ya Mama Afya Bora, iko pale Play Store kwa wale wanaotumia simu za Android. Unaweza kunifuatilia Instagram kwa jina la Dr. Mwanyika, unaandika dr.Mwanyika. Lakini pia kuna grupu la WhatsApp ambao unaweza kujiunga kwa kutoa shilingi 2000 ambao itakufanya wewe uweze kukaa kwenye grupu kwa muda wa mwezi mmoja, ambao utakuwa unauliza maswali na mimi nitakuwa nakujibu papo kwa hapo kulingana na utaratibu ambao upo kwenye grupu hilo. Sasa kuhusiana na kwamba mtoto anacheza chini ya kitovu, kwanza kabisa ningependa kuelezea kwamba tunasema kwamba mama mjamzito ambaye anabeba mimba kwa mara ya kwanza, ambao tunaita kwamba wao ni prime gravida kitaalamu, wao huwa wanaweza kuanza kuhisi mtoto anacheza kuanzia wiki ya 18 ya ujauzito mpaka wiki ya 20 na kuendelea. Lakini kwa yule ambaye anabeba mimba kwa mara ya pili, ya tatu, amekuwa na experience, wao wanaweza kaanza kuhisi mtoto anacheza kuanzia wiki ya 16, wiki ya 18 kwenda juu. Tunasema kwamba kitendo cha mama mjamzito kuhisi mtoto anacheza kwa mara ya kwanza kitaalamu huwa kinaitwa quickening. Sasa quickening ni kitu ambacho mara nyingi wajawazito huwa wanapata furaha sana unapokuwa wanahisi mtoto anacheza kwa mara ya kwanza. Anajisikia kwamba amebeba uhai tumboni, anajisikia kwamba tayari amekuwa na ujauzito, anakuwa na uhai ambao anaweza kujifungua mtoto ambaye anakuwa na afya bora. Lakini pia inakuwa ni furaha kwenye familia au kwenye kapo hii ambayo ina ujauzito huu, pale wanapohisi kwamba kuna uhai wa mtoto tumboni kwao. Lakini pia mama mjamzito anakuwa na furaha sana anapohisi kwamba tayari amebeba mtoto ambaye yuko hai na anacheza na anatikisa. Sasa moja kwa moja nijibu swali hili la kuhusiana kwamba kwa nini mtoto anacheza chini ya kitovu. Kwanza kabisa tunasema kwamba mimba, kipindi ambacho mjamzito anaanza kuhisi mtoto anacheza tumboni, ambao tunasema kwamba ni quickening kitaalamu, kwa mara ya kwanza anapohisi kwamba mtoto anacheza tumboni, mara nyingi ule mji wa uzazi unakuwa umekuwa umefika kwenye ile eneo la kitovu. Maana yake kuanzia kwenye kitovu kurudi kushuka chini ndipo ambapo mji wa uzazi unakuwepo. Kwa hiyo mji wa uzazi unakuwa umefika kwenye eneo la kitovu. Maana yake hiyo mimba imefikisha wiki 20. Na kipindi hichi tayari wajawazito wengi wanakuwa tayari washaanza kuhisi mtoto wao anacheza. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho mtoto anakuwa anacheza chini ya kitovu. Kumbuka kwamba mji wa uzazi ukiwa na mtoto ndani maana yake umeishia kwenye kitovu. Kwa hiyo kuanzia kwenye kitovu kushuka chini ndiko ambako kunakuwa na mji wa uzazi ambao una mtoto ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto kama atacheza kivyovyote vile atasikika chini ya kitovu, na hii inakuwa ni kawaida kabisa kwa mjamzito wa wiki 22, wiki 20, wiki 18, wiki 16. Ni kawaida kabisa kuhisi mtoto anacheza chini ya kitovu. Inawezekana anaweza kuwa anacheza kidogo upande wa kulia lakini ni chini ya kitovu, au upande wa kushoto lakini ni chini ya kitovu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni umri wa ujauzito. Kwa hiyo mimba ambayo iko chini ya wiki 22 au wiki 20, mtoto atakuwa anacheza chini ya kitovu. Lakini pia jambo lingine ni mkao wa mtoto. Endapo kama mtoto wako labda mimba yako imefikisha labda wiki 25 au iko zaidi ya wiki 22 au zaidi ya wiki 20. Sasa endapo kama mtoto amegeuza kichwa chini, tunasema kwamba head down kitaalamu. Kama amegeuza kichwa chini, maana yake na sehemu ambapo kumbuka kwamba sehemu ambazo zinakuwa na mtikisiko mkubwa ni mikono na miguu. Zaidi zaidi ni miguu. Kwa hiyo yale mateke ya miguu ndio tutakayokuwa tunayahisi. Kwa hiyo kama mtoto ametanguliza kichwa, maana yake tunajua kwamba sehemu ya miguu wakati mwingine inaweza ikawa iko sehemu ya juu. Kwa hiyo unaweza kukuta unapata mtikisiko zaidi sehemu ya juu ya kitovu. Kwa hiyo unakuta iko sehemu ya juu ya kitovu, au wakati mwingine inaweza ikawa karibia na mbavu, ndipo hapo unaweza ukahisi kama mtoto anacheza. Lakini pia kwa yule ambaye mtoto amekaa ulalo, tunaita ni transverse. Kama amekaa ulalo, yani kwamba amekaa ulalo ukilinganisha na wima wako wewe mama, manake utahisi mtikisiko mkubwa unaweza kuwa katika pande fulani ya tumbo. Inaweza kuwa ni pande ya kushoto au ni pande ya kulia, au inaweza kuwa ni pande zote, kwamba inawezekana mikono na miguu inatikisa, ndio maana kunakuwa na pande zote, kushoto na kulia, unahisi kwamba mtoto anacheza, au wakati mwingine na katikati unahisi kwamba mtoto anacheza. Lakini pia kama mtoto atakuwa amekaa ametanguliza makalio au matako, maana yake tunaita ni breech. Maana yake ni kwamba hivi viungo, maana yake mikono na miguu inategemea na aina ya breech. Kwa mfano kwa wale ambao tunaita flank breech, ambao anakuwa amekunjua ile miguu, Maanake anakuwa kama amenyosha kwenye joint ya kwenye goti, anakuwa amekunjua. Wakati mwingine unahisi kama mtoto anatikisa upande, inawezekana wa kushoto au kulia, na inawezekana anakaribiana kwenye mbavu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni kwamba ndio unaweza kujua kwamba mtoto anacheza, ule mtikisiko mkubwa unaweza kuonyesha kwamba mtoto amekaaje, lakini wakati mwingine inaweza kawa hauna uthibitisho zaidi, kwa sababu japokuwa ni kwamba inawezekana mtoto anaweza kama amekaa ametanguliza matako, lakini mwisho wa siku ukakuta ule mtikisiko mkubwa uko kwa pembeni, au wakati mwingine upo karibia na mbavu, na ukahisi labda mtoto kwamba ametanguliza kichwa, kumbe mtoto ametanguliza matako, lakini yupo katika flank breech. Lakini pia kama yupo kwenye complete breech, mara nyingi hata kama mimba imefikisha wiki 30 au wiki 32, lazima utakuta ule mtikisiko wake uko chini ya kitovu, kwa sababu miguu inakuwa iko chini ya kitovu. Lakini pia kwa kusema hivyo ni kwamba huwezi kujua mkao wa mtoto kwa kuangalia jinsi anavyotikisa na anatikisa sehemu gani. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kufanya ni kwamba unatakiwa kufanya ultrasound. Ultrasound ndio inaonyesha kwamba mtoto amekaaje, kama ametanguliza miguu au ametanguliza matako au ametanguliza kichwa. Lakini pia ukienda hospitali, wahudumu wa afya watakukagua na mwisho wa siku watajua kwamba mtoto huyu ametanguliza kichwa au mtoto huyu ametanguliza makalio. Kwa hiyo lakini pia tukumbuke kwamba unapokuwa mjamzito, unapopata ile hali ya mtikisiko, wengi wanakuwa wanashindwa wanapata changamoto sana kuweza kujua kama mtoto ameanza kucheza au la, hususan kwa wale wanaopata mimba kwa mara ya kwanza. Lakini kwa wale ambao wana experience wanajua, maana kunakuwa na mtikisiko, wengine wanahisi kama misuli inavuta, wengine wanahisi kama ni bubbles fulani, kama kuna utumbo unacheza cheza na vitu kama hivyo, ambao wengi wao wanakuwa wanapata changamoto. Lakini nadhani ukishaanza kuona ile hali ya kwamba kuna mtikisiko fulani ambao sio kawaida, basi jua kama mtoto wako ameanza kucheza, hususan mimba inapofikisha kuanzia wiki 16 kwenda juu. Lakini sasa kuna kitu ambacho nitaka nizungumzie kwamba kuhusiana na mkao wa mtoto, hata kama unahisi kwamba mtoto amekaa labda ametanguliza makalio na mtikisiko unaona uko chini, mimba ina wiki 30 au mimba ina wiki 29 au mimba ina wiki 27 au mimba ina wiki 25, hii isikupe hofu, kwa sababu tutasema kwamba mtoto ametanguliza makalio na itakuwa ni changamoto kama mimba imefikisha tayari wiki 36. Maanake kuanzia wiki 30 au wiki 32 mpaka wiki 36 ndipo mtoto ambapo anaweza kageuza kichwa na akastabilize, manake akawa anajiandaa kwa ajili ya kutoka. Lakini chini ya wiki 30 kama mtoto ametanguliza makalio, mama mjamzito hutakiwi kuwa na hofu. Hutakiwi kuwa na hofu kama mtoto ametanguliza makalio, na itakuwa changamoto wakati wa kujifungua, kwa sababu anaweza kuja kugeuka. Kwa hiyo ana room tu ya kugeuka, na anapofikisha wiki 30 au wiki 35, wiki 32 anaweza kageuka vizuri tu. Lakini ikifika wiki 36 hajageuka, ndipo tunaweza kusema kwamba mtoto huyu yupo katika breech na ametanguliza makalio. Inaweza kaleta shida wakati wa kujifungua, inategemeana na mkao wake amekaaje, kama ametanguliza miguu au ametanguliza makalio na miguu amekunja au amekaaje. Lakini tukumbuke kwamba kucheza kwa mtoto chini ya kitovu haina shida, na nimesema ni kitu cha kawaida kabisa mimba inapokuwa iko chini ya wiki 22 au inapokuwa chini ya wiki 20. Ni kawaida kwa sababu ule mji wa uzazi unakuwa uko sehemu ya chini ya kitovu, unakuwa hujapandisha mpaka sehemu ya juu ya kitovu. Kwa kama utakuwa na swali au kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule.